Hello, hello, what's up, my G's, my big people? Welcome to Breeze Flavors, and this is Presenter Bradley alongside the big boy, Ghetto Boy, Kato is himself. You know, we're gonna be talking about amazing things, amazing, songs, new releases, great projects. Ready show, enjoy with us, and you wanna like it. Let's get into it.
This is part of it, man. Welcome back to Breeze Flavors, a podcast, a live show where
How long have you been in the industry, maybe?
I think for up to now it's 2 years.
Miaka 2.
Miaka 2 kwenye industry.
Wow, this is great.
Yeah.
Unakaa.
Si sana kujaribu tu.
Kujaribu pole pole kama kawaida. Unajua lazima ujaribu ndio uyapande.
Kama lazima kujaribu.
So how many so far songs that you've released zenye ziko pale nje kwa platform zako yani?
So far niko na ngoma 5, but ile ya 5 bado sijaipost pale kwenye mtandao ili mafans wangu waweze kuiview.
Oh, ile latest.
Yeah, ile latest song.
Oh, this is what we're going to be talking about. So can you tell us about the topic of the song inaitwa
Song inaitwa Sakado, yani kutafuta pesa.
Sakatu?
Yeah.
Saka.
Sakado.
The ghetto language, and when I hear something like saka, tunajua ni kutafuta.
Hiyo ni lugha ya Kigeto hivi.
Kigeto, yeah, saka do, kutafuta.
Yeah, Kigeto. Yeah.
So why saka do? Why saka do? Kwani ulikuwa una saka do ama ulikuwa unaambia mtu asake do?
Well, unajua hiyo Sakado mwanzo ile ilikuja tu kwa akili, yani nilikuwa nimetulia tu pale makejani, alafu boys wangu huwa napiga naye shughuli moja moja hivi.
Why that title? Eh? Yeah.
Alikuwa na beat fulani, naona hii beat kama imeniingia sana. Yaani nikamwambia bana, hii beat si wewe, mbona usiniwahi? Yaani nikafanyia shughuli. Jamaa akakubalia, akanipa hiyo beat.
Akakupa beat.
Ya, akanipa beat nikafanya nayo mambo. Then idea ilikuja kwa akili, hii beat yenyewe inaendana na anakusaka, yani kutafuta. Ndio nilikuwa naangalia ma challenges pengine kama ile yani ile vijana hupitia, ile challenge vijana hupitia hata ya
Kabla hujafika pale kwa challenges, what actually inspired you kusema tu lazima uandike hiyo tu hiyo Sakado?
hiyo. Mimi nayo unajua, mimi nikiandika ngoma mwanzo huwa sijiconsider, huwa si yani sijiangalii mimi, huwa naangalia wale mafans ambao wanaenda kuisikiza hiyo ngoma, manake huwa naandikia wao, si kama najiandikia mimi ngoma.
Unaangalia
So ile idea ilikuja kwa akili, hii ngoma lazima niandike design ya kutafuta pesa, manake niliangalia ile challenge ambazo watu wanapitia, kama huna do unapitia changamoto fulani hivi hivi na hivi na hivi, nikasema lazima this time round nifanye do ya watu watafute do, achane na mambo.
Uliandika. Yes. Uambie watu watafute do. Any specific moment or maybe like a memory yenye iko linked to that song?
Mimi kwanza hiyo song kwanza nilikuwa na beshte yangu.
Yeah.
Though kwao unajua ni mtu mkubwa tu, though kwao kifedha, unaona hiyo part, kama kuna part nilikuwa nasema saka saka kaka, kaka bila do heshima nao utapewa na nani?
Heshima nayo, lakini that's a fact.
Heshima nayo utapewa na nani?
Hiyo ni ukweli.
Heshima nayo utapewa na nani?
They won't respect you kama una pesa.
Hata huko kwenu tu, kama wewe familia yenu pengine mmejaliwa ama vijana wenu wote wamejaliwa na pesa, ni wewe peke yako huna.
Naona they won't respect you actually.
Unaona hata mkikaa pale kwa meeting huna kitu cha kuongea, unaambia wewe bana, panguza meza, sijui fanya nini fanya nini.
That's a fact. Yeah, I get
Sasa unajua hiyo idea niliona inafiti hapo kabisa, ndio maana nikaamua niandike hiyo ngoma Sakado.
Sakado.
Yeah.
Wow, that's great. That's great. That's great. So were any maybe challenges zenye zilikuwepo before for you kwa ile process of bringing that song to life? Kulikuwa na some kind of challenges maybe?
Well, of course, challenge lazima ziwepo. Mwanzo hata hiyo ngoma nilikuwa nime give up nayo sana juu nilitoa kitambo kama imekaa miezi 3 hivi.
Well, one song imekaa 3 months.
Sasa imekaa miezi 3 before ni post, nilikuwa na challenges fulani. Nasumbuana na producer hapa na pale, na producer anakuambia kujia project yako leo, Unafika huko jamaa anakuambia bado hata hiyo project haiko sawa na mara sijui kuna kitu fulani yafaa niongeze, kuna kitu fulani havipo hapo.
Bado haijaisha.
Unangojea jamani, kama una give nayo, una give up nayo tu,
Ume give up, una feel like ah, ni kama imekaa tu niachane nayo.
unajiendea zako tena, unakaa kaa huko wenyewe unasema, ah, hii shughuli mimi mwenyewe ndio nilianza, acha tu niikamilishe tena, unajituma huko.
Okay. Wow, that's great. Ulikuwa that, yani ulikuwa na that passion besides kuwa na challenges, ulikuwa unajua what you're supposed to meet at the end of the day and what you're supposed to do.
Yeah,
So you didn't give up.
I never gave up.
Oh, that's great.
Yeah.
So the next question is going to be, did you maybe collaborate in any way with someone else, maybe in that song? When we talk of songwriting, production, pale pa production and instrumentals, uli collaborate na mtu ama did you do it as a collaboration stuff or ulifanya tu wewe na producer?
Hiyo ngoma I think juu ngoma mimi mwenyewe ndo niliandika, alafu yeah, I can write.
Uliandika, so you can write by yourself.
Mimi niliandika ngoma mwenyewe then nikaenda studio. Pengine pale pale collaboration pengine naweza sema ni mimi kumpea producer kazi anifanyie. Sasa hapo ndo tulimerge na yeye akanipigia kazi hapo. Yeah.
Oh, besides kuwa na hizo challenges, ukaandika mwenyewe. Unaona? At the end you made it. First, can you tell how did you feel after ulisikia hii the song it's making? It's almost being released.
Mwanzo mimi nilisikia fiti sana. Juu hiyo wenyewe hiyo project mimi nilikuwa nataka nikamilishe sana juu niliona hiyo vibe mafans wangu wanaweza wakaikubali sana juu unajua mostly mimi nikiandikaga ngoma huwa naziweka ile vibe ya Kijamaika hivi, lakini this time round nilikuwa nimeamua hii ngoma naipiga kwa Kiswahili tu ndio niweze kucapture attention na mafans wangu wote na kila mtu aweze kuelewa na kuivibe na hiyo ngoma.
Okay.
Yeah.
Oh, that's great. So, what kind of feedback have you received so far after ile ngoma imetoka na umepatia mafans wako zile ma hints, zile ma captions, as in mafans wako wakawea kwamba the song is coming? Ni what kind of feedback zenye umekuwa ukipata?
Kwanza mwanzoni hata before hiyo ngoma nilikuwa napiga tu challenge kidogo kidogo hivi, then na post kwa mtandao.
Yeah, the challenges. Yes.
Alafu unajua msee akiona nimepost hiyo ngoma nauliza, hii ngoma unaitoa siku gani? Si utoe hii ngoma bana, mbona unachelewa? Anamwambia yeye tulia tulia, una kila kitu na siku yake. So alikuwa ananiambia hii ngoma iko fiti bana, sisi tunataka kuisikiza. Nikamwambia ni sawa, ni fresh, mimi na soon mimi nawaachilia kazi.
Unaiachia, naachia kazi.
Yeah.
Wow. Hiyo ni vizuri sana. I like that. So are there any maybe listener is in reactions or interpretations that made you feel like they surprise you kinda? Listener interactions and reactions. Watu walisikia hiyo ngoma and wakareact in a way that maybe surprised you in one way or the
Reaction za watu hazikuwa negative.
other.
Yeah, most wale mafan walini approach ama kuni SMS, kuni text. Feedback zao ilikuwa sawa tu, walikuwa wanataka kuisikiza ngoma, kuni congratulate kwa kazi nzuri ambayo nimefanya. Yeah, sikupata any negative feedback kutoka kwa mafans.
Oh, hujapata any negative feedback?
Bado sijapata.
Oh.
Yeah.
Yes. So, tukirudi nyuma, while you're doing the song pale behind the scenes, unajua watu wengi hawaelewangi what normally happens before a song is released. Watu wanaonanga tu msanii ameupload ngoma, ametoa, wanaona na huu Patoiz amekaa sana kutoa ngoma. Yani they don't know the difficulties ulikuwa unapitia. So actually during that period venye ulikuwa unang'ang'ana kutoa hiyo song, what was actually happening in your life while you were creating that song in terms of what kind of situations or emotional maybe changes that you are experiencing during the period, the season, as you are working on the song?
Challenges zipo. Kwanza unajua mimi nikiandika ngoma huwa natengeneza before nianze kuchana mistari huwa natengeneza melody. Nione hii ngoma inaenda hivi, inaenda hivi, part inaenda hivi, inaenda hivi before nianze kuweka mistari pale.
Kuweka mistari.
Ni lazima huwa nimetengeneza ka melody fulani.
Yeah.
Sasa kuna challenge huwa inafika kama tuseme umeanza kuandika ngoma ndio, lakini after some time lazima utaacha kuandika ngoma uende shughuli zako. Sasa inafika mahali umesahau.
Umesahau unafaa ulikuwa unaandika ngoma, umesahau flow ya ngoma.
Hapo sasa hapo inakuwa unasahau ile flow ya ngoma na unaona yenyewe hapo pale nimepiga sawa.
Wewe.
Sasa kama huja rekodi hapo hapo inakuwa ni noma kabisa. Yeah.
Yeah, alafu when it comes to, unajua hizi ni tetezi tu, I can't say they are facts.
Yeah.
Unajua sometimes kuna watu wengine akiamua sasa this is now the time I'm going to write a song and release it. Wanafanya vitu mingi sana.
Unafanya vitu mingi.
Kuna kiki, kuna nini, kuna they do so many things. So actually kulingana na wewe, is there any maybe ritual or any kinda abnormal habit yenye that happens when writing the songs, when writing the music maybe?
Abnormal habit.
No, let's not call it abnormal, but let's make it in a ritual way. Is there any ritual that maybe you engage in or that happens during that process when you're writing the song?
Ah, hakuna habit la
Sababu inasemekana kwamba ni tetesi kwamba wasanii wengi sijui anafanya nini, sijui anaenda mganga,
eti msanii ameenda kwa mganga ama ni Illuminati ndo ngoma yake iwe.
sijui amevaa nini hivyo.
Ah, tu.
Kwako ni nini kinafanyika pale?
Ah, mimi kivyangu ni tofauti. Maana mimi kuandika ngoma naitoa tu kwa akili yangu, yani kwa ile creative, unaandika tu ngoma yako vizuri, unafanya mambo yako yanakuwa tu sawa tu.
Okay.
Sio lazima uingie kwa ile vitu zingine za ajabu ajabu.
Ndio itokee, ndio ikubalike.
Sio lazima, kama itajipa tu yenyewe. Sio lazima upitie mlango wa nyuma hivi.
Ah, fresh.
Yeah.
So let me ask you in this way. If maybe that song happened to be a person, you know, that a song is a vessel actually, you know, it's carrying a message. How will you describe that personality? If maybe by any chance that song happens to be a person, yeah? Take it in terms of a person, because this is a vessel you are carrying, it's carrying message. How can you describe that personality?
Hiyo ngoma Sakado unaona inakaa ni kama ni ya msee fulani anapitia changamoto fulani, changamoto tu, changamoto, but hizo changamoto zina relate na pesa, juu huna pesa sasa yenyewe
Una pesa and that's why you are suffering.
hauna pesa, unapitia vitu vya ajabu tu, watu ni kama umetengwa kwa jamii. Mimi ningesema tu hivyo. Yeah.
Okay. It's kind of like ni mtu mwenye ana hustle, hustler fulani.
Yeah. Hiyo ni mahasla tu hao jamaa wa kujituma tu daily daily. I think hiyo ngoma inawafaa sana kwa sana.
Yes.
Yeah.
Actually, there's actually so yeah, you know, what's next after this? Is this song maybe part of a big project that is coming, an EP that is coming, or it's just a single? So, oh, it's just a single.
It's just a single. Hiyo iko tu single hivyo. Yeah.
Are there any upcoming shows or videos or other songs that maybe are going to be released that fans should expect maybe?
Shows bado, lakini ngoma bado zipo na zipo tena mingi sana. Yeah, it just a matter of time kudunda studio na kufanya mambo yangu. Ngoma zipo kibao, yani nikisema nataka kurelease ngoma leo, yani hata siwezi maliza. Ngoma ziko mingi sana.
Yeah.
Yeah. Ngoma ni kibao.
Wow, this is great. Yani talent, talanta ipo hivyo.
Kujituma tu.
Kujituma tuma.
Yeah.
So any maybe any dream collaboration that maybe you are hoping to in the near future?
Ah, lazima collaboration zikuwe. Unajua kufanya kazi peke yako sometimes huwa ni ngumu. Ya ukiwa na msee mnafanya kazi wawili ama sa group hapo, unaona
Mna share ideas.
hata hizo call za studio mnasaidiana, mna clear. Alafu pia mafans, unajua hiyo ule mtu unafanya naye collaboration ako na mafans wake, eh. Mimi niko na mafans wangu. Sasa tukimerge tufanye kazi pamoja, unaona kama tuna exchange mafans, mafans wangu wana follow huyu tena wake wana, alafu tuna push kazi yetu inasonga mbele.
Inakaa vizuri sana. Okay.
Yeah.
So in the music industry, who can you see as maybe your role model, both internationally and nationally?
My role model. Growing up, wajua kuna huyu jamaa mimi nilikuwa namsikiza sana, hata yeye ndiye ameinspire sana hii genre ya reggae na dancehall.
Mwenyewe mnamjua the king of dancehall mwenyewe Vybz Kartel.
Vybz Kartel, the king, the king, the king of dancehall himself.
Wewe nakuwa mtu wangu huwa nimemkubali sana. Yeah, the king of dancehall.
Yo, kabisa mwanzo kama ushasema the king of dancehall Vybz, na venye nilisikiza ngoma yenyewe,
Yeah.
vibe inakaa ya ki Jamaica nini.
Yeah, I mean,
So actually this is the question. So why did you just decide like unafanya hiyo vibe ya king, that song in that Jamaican vibe? Mbona tuliamua hivyo kupiga to the normal way like venye tumezoea Kenyans?
Jamaican vibe.
You know we are Kenyans, we are not Jamaicans, so
Yeah, we are Kenyans.
you just have to explain as to why mbona hujatumia national language, not our vibe, ukaenda kuchukua vibe ya Jamaica.
Sasa unajua msanii sometimes huwa anapiga shughuli na ile vibe ambayo imemkubali.
Ile mafeva.
Mi naona nikipiga ngoma na hiyo vibe ya Kijamaika, hiyo Caribbean, huwa na flow nayo vizuri sana. Yeah, hapo huwa sisumbukani hata huwa ina flow, kila kitu huwa ina flow sana sana.
Ina flow.
Yeah.
Sijakataa ina flow. But now, how did it happen? What magic happened that ukajipata una flow na vibe yenye si yako, like Jamaican vibe, or ilikuwaje tu ukajipata? Because there is no way unaweza niambia you just got yourself vibing in the Jamaican style.
Mwanzo ukisikiza hiyo ngoma, mimi hapo nimesema hapo mwanzo nimesema nilikuwa nasikiza ngoma za reggae na dancehall, alafu hizo ma rhythms.
Oh, so they inspired you kinda.
Sasa alafu sasa ukisikiza ngoma unashangaa hapa hao jamaa hapa wanaimbaje, hii nini wanaangalia wanaimba hapa. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaniinspire pia mimi najaribu hao jamaa wanaimba nini hapa, naenda sikiza hiyo ngoma vizuri, alafu pia nafanya research bwana.
Unafanya research. Then una try na the vibe.
Nataka nijue hii lugha gani hao jamaa wanatumia kwenye ngoma zao, ama ni lugha gani hao jamaa wana ya.
Wanacheza naye, wanaflow naye.
Sasa hapo ndio ikabidi nimeanza kujua hiyo culture ya Kijamaika, the way they speak, the way kila kitu tu chao nikakistudy mdogo mdogo, na hapo ndio hiyo vibe ikaniingia kabisa yani.
Kama tu sasa sababu nimeona most of your songs they are in that vibe, they are in that style.
Ya, sasa nikaamua tu
And I'm asking myself like why? Mbona tu kama hivyo? Lakini umesema. So what do you want people to feel when maybe they listen to your song?
mimi mwanzo mimi mtu akisikiza ngoma yangu, mimi kwanza kitu cha kwanza ambacho nataka feel ni kama hii ni vibe mpya ambayo hajawahi sikia.
Maybe generally.
Sasa anakuwa na ile anataka kujua more.
Ile urge na ile anxious anxiety.
Ako na ile haja ya kujua more ni nini huyu jamaa anaongelea. Hiyo ndio kitu huwa napenda sana nikitoa ngoma wasee wana feel hivyo.
Wanna feel that vibe.
Yeah.
Wow, that's great. So where can maybe your listeners find your songs? Wakitaka kusikiza, unajua kuna mtu labda hata hajajua, amesikia tu na Pato is just releasing a song, new project, anazipata wapi?
Okay. Yeah. Okay, ngoma zangu zote ziko, ukiingia social media platform zote utapata ngoma zangu.
Yeah.
Sana sana Mdundo hapo ndio huwa na upload ngoma zangu kama zote. Nipate YouTube tu, YouTube niko, TikTok niko, Facebook, Instagram.
So any last words for your fans maybe?
Kwa mafans wangu mimi ningewaambia kitu kimoja tu, mzidi kutushika mkono na sisi pia tuweze kufika pale juu kama Pozze alivyowaambia, mshike mkono, msituachilie.
Ukitushika tutafika, si ndio?
Na sisi pia tufike pale juu kama wao. So unaingia tu YouTube, una subscribe to my YouTube channel. Jina ni Pato the Youthman.
Yeah.
Unanifollow pale TikTok, Facebook, IG na X. Yeah.
It's part of his youth, man. It's gonna be great. So kabla tumalize, kabla tujamaliza, kabla tufunge show, kabla hatujamaliza, we just can't talk about the song na hujatupigia. Oh, yeah, I know, no, it doesn't make any sense. It doesn't make any sense.
Haiwezi.
Lazima tusikie. Lazima tusikie hint.
Okay, haina noma.
So come on, come on, give us that.
So hiyo ngoma inakuja hivi, hiyo Sakado ambayo ina drop very soon.
Yeah, Siaka. Yo, guys, my big people, listen to this stuff.
Hivi ndo inaenda.
No, it's a great one. You wanna like it?
Yeah. Okay. Bila ganji siwezi lipa bill. Without money, no progress at all.
Bila ganji no girl will love you. Without money no progress at all. Saka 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 do, brother saka do.